Wakati wanandoa wasiokuwa na ulemavu hata wa kidole gumba wakiishi maisha ya kutwangana makonde na kununiana, hali hii imekuwa ni tofauti kwa kijana Thimotheo Mwazembe aliyeoa mlemavu. Maisha ya ndoa ya Thimotheo mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya, aliyemuoa Salome Msomba mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mlemavu, yamekuwa gumzo kwa jinsi kijana huyo anavyompenda na kumuheshimu mkewe. Hali hii inaonyesha kushangaza watu wengi, hali iliyotufanya kuitembelea familia hii ili kuweza kuona ni namna gani wanavyoishi katika maisha yao ya kawaida. Thimotheo anasema anajisikia fahari sana kuishi na mkewe ambaye ni mlemavu licha ya kupata vikwazo vingi kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na nukuu, mimi na Salome tulikutana katika kijiji cha Nanyala wilayani Mbozi mkoa wa Songwe nilipokuwa nafanya biashara ya kuuza mayai. Mtu ambaye nilikuwa namtegemea kunikusanyia mayai ni Salome. Ndipo tukaanza urafiki mpaka hivi tumekuwa mume na mke, alisema Thimotheo. Siku zote mapenzi ni mafuriko, huwezi kuyazuia kwa mikono. Ndivyo ilivyo kwa kijana huyo ambaye aliamua kuziba masikio asisikie kelele za ndugu na marafiki zake waliokuwa wakimwekea pingamizi la kumuoa Salome kwa sababu ya ulemavu wake. Na nukuu, mwanzo tulikuwa tukiona kama Thimotheo sio wa kawaida, lakini kwa jinsi wanavyoishi maisha ya furaha na kupendana, wanatupa funzo kubwa katika maisha ya ndoa. Mimi nawaombea mema sana kwa Mungu azidi kuwabariki na kuyafanya mepesi maisha yao, alisema Simon, kijana aliyejitambulisha kuwa ni rafiki wa Thimotheo. Kwa upande wake Salome, akielezea historia yake fupi ya maisha, alisema alipata elimu ya msingi Katumba, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Na nukuu, wakati nasubiri matokeo nilifiwa na wazazi wangu wote wawili na kubaki yatima. Baada ya hapo alinichukua mama yangu mdogo aliyekuwa akiishi eneo la Igurusi ambako nilifaulu kwenda kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Jangwani mkoa wa Dar es Salaam, alisema Salome. Aliongeza kuwa kutokana na mama yake mdogo kukosa fedha za kumsomesha alishindwa kuendelea na masomo yake. Aidha, alidai kuwa mama yake huyo alimshauri kurudia darasa la sita, jambo ambalo hakulikubali, hivyo kutakiwa na mama yake huyo kuondoka na kwenda kuishi Itumba Ileje mkoa wa Songwe. Akiendelea na maisha Itumba, Salome anadai kuwa alitengwa na ndugu kwa madai kuwa amekataa kusoma na hivyo kuonekana kama mzigo katika familia yao. Na nukuu, maisha ya machungu yalipita, Mungu akanipatia Thimotheo ambaye kusema kweli tunapendana na mtoto wetu tumempa jina la Emmanuel. Hadi sasa ana miezi 3, alisema Salome. Kuhusu kukabiliana na changamoto za maisha, Salome anasema amekuwa akijishughulisha na uuzaji wa mkaa huku mume wake akifanya shughuli za udobi. Pamoja na kuwepo kwa maisha ya furaha katika maisha yao, tulitaka kufahamu baadhi ya changamoto ambazo wanandoa hao wanakabiliana nazo katika maisha yao ya kila siku. Mfano, katika kipindi hiki Thimotheo amekuwa mstari wa mbele kusaidia malezi ya mtoto na kukosa muda kabisa wa kwenda kutafuta mahitaji ya familia. Aidha, ukosefu wa baiskeli ya wenye ulemavu nayo ni tatizo ambalo linamlazimu Thimotheo anapotaka kuongozana na mkewe kumpakiza kwenye baiskeli ya kawaida huku akimbeba mtoto wake mgongoni. Mtazamaji wa Global TV, kutokana na changamoto ambazo tumeziona katika familia hii, tukaona ni vyema Wasamaria wema kujitokeza kuisaidia familia hii kwa hali na mali ili izidi kuwa na furaha na kujijenga zaidi kimaisha. Mimi naitwa Anna Mbawala.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G.
Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.